Nilianza kupenda mziki kitambo sana. So nilikuwa napenda kuimba ile nikiwa tu nyumbani naimba, naimba. Nikaja nikakutana na dadangu anaitwa Love Nana, nikamuonesha vile naandika naimba. Akaniambia dogo unaweza. Kuna nyimbo nikawa nimeandika ndo nyimbo yangu ya kwanza. Nikaandika nikampelekea akasema nyimbo nzuri rekodi. Kwa hiyo nikarekodi ndo nikaanza kuimba rasmi.
Ushawahi kumwandikia msanii yoyote ngoma?
Ipo lakini bado haijatoka.
Kwa msanii ambaye anaibuka au ni mkongwe kidogo kwenye game?
Ndo anaibuka sasa hivi.
Ndo anaibuka.
Bado hajaanza hata kuachia nyimbo.
Leo umekuja kwa ajili ya kutambulisha mkwaju, si ndio eh?
Ndio.
Utambulisha alafu tutakuja kwa ajili ya maongezi mengi sana.
Kwanza Watanzania naomba mnipokee, nimekuja na nyimbo yangu mpya inaitwa Nimeacha. Wamehusika na producer watatu. Amehusika Jomba Beats ambaye kwa sasa yuko Songwe. Amehusika Alizewani, pia amehusika J Drama on the Beat ambaye yuko Dar. Yeah.
Okay. Mkwaju unaitwaje?
Nyimbo yetu inaitwa Nimeacha.
Nimeacha.
Yeah. Mara ya kwanza nilikuwa naachia kazi tu YouTube, nilikuwa sina mtandao wowote. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nyimbo zangu zinapatikana mitandao yote, yani duniani kote. I mean labda mtu akiingia Facebook akisearch pale kwenye labda anataka add sound anaipata, akiingia Instagram, akiingia Boomplay, Audiomack, sijui Deezer, wapi kote nyimbo zangu zinapatikana. Na alonifanyia hivyo vyote anaitwa Isho Boy, ni mtu ambaye anisupport sana, alinishauri kwamba G, hauwezi kuwa unaachia nyimbo YouTube, sasa muziki upo mtandaoni. Kwa hiyo akanifungulia mitandao ya kijamii na najihusisha na hicho kitu. Kama kuna msanii pia ananisikiliza na hajafungua hiyo mitandao ni muhimu. Kwa sasa hivi nyimbo zangu zinapatikana mitandaoni kote duniani. Na aliyenifanyia hivyo ni Isho Boy Alvin, ni mwanamuziki na ndo anajihusisha na mitandao hiyo ya kijamii.
Ah, okay, kwa hiyo ngoma zako sasa hivi zinapatikana kwenye platform mbalimbali.
Yeah.
Hapa home kuna wasanii wengi sana wa kike.
Yeah.
Hakuna anayekuinspire?
Hapana.
Hakuna.
Hayupo. Kwa sababu wote ni vipofu. Sisi wote ni vipofu. Kwa hiyo siwezi nikamwomba kipofu aniongoze.
G Love. Hivi jamani mnamuelewa G Love? Amesema watoto wa kike sio kwamba wote, amezungumza tu kwamba huenda wote wanajitafuta ndio maana.
Wote tupo tunajitafuta so.
Yani wote mnajitafuta.
Labda nikisema labda ninatamani kufanya labda collab na akina Nandy, wakina Zuchu. Lakini so ukisema huku chini hapo ndakuwa ni uongo sana, ni bado jamani.
Kinyumbani nyumbani? Hapana. Kweli?
Yeah.
Hujaona hata mmoja?
Hapana.